Ebana, huyu mrembo unayemwona hapa anaitwa Tanasha Donna, lakini pia kuna jina maarufu kabisa ambalo alianza kulitumia kuanzia mwaka 2019 pale mwishoni hadi mwaka 2020. Kama unakumbuka vizuri kipindi kile Tanasha Donna alikuwa yuko very serious kabisa na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz alikuwa ameshatoa ahadi nyingi kwamba yuko tayari kufunga ndoa na Tanasha Donna. Hivyo tukawa tunasubiri vizuri kabisa, na alisema kwamba ndoa yake itafanyika siku ya Valentine ya mwaka 2020, lakini kwa bahati mbaya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wakaachana mwaka huo huo 2020 kabla ya ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Na katika mahusiano yao walidumu kama mwaka mmoja na nusu hivi hadi kuelekea miaka miwili, na mahusiano yao yalikuwa ni mazuri sana, na kiukweli kabisa katika mahusiano ambayo Diamond Platnumz yalimpendeza, yale ni mahusiano ambayo Diamond Platnumz alionekana na enjoy vizuri kabisa baada ya kuachana na Zari the Boss Lady. Lakini historia yao ilikuwa hivi kwamba Tanasha Donna kabla hajaonana na msanii Diamond Platnumz alikuwa katika dini ya Kikristo, hivyo ilikuwa ni ngumu sana kubadili mawazo pamoja na msimamo wa Tanasha Donna kutoka kwenye Ukristo na kuingia kwenye Uislamu. Lakini baadaye familia ya Diamond Platnumz ikakaa vizuri kabisa na Tanasha Donna ikamwelekeza kwamba fanya hivi na hivi, kuna hili na hili, na baadaye Tanasha Donna akaingia laini na moja kwa moja Tanasha Donna akakubali kuwa binti wa Kiislamu. Na baada ya hapo Tanasha Donna akamzaa mtoto wa msanii Diamond Platnumz anafahamika kwa jina la Naseeb Junior. Na baada ya hapo Tanasha Donna kuanzia 2020 pale hadi sasa hivi 2023-2024 Tanasha Donna alikuwa bado kwenye dini ya Kiislamu. Na kitu hiki kilikuwa kinafurahisha watu wengi sana, kwa sababu kuna baadhi ya watu walihisi labda pengine baada ya Tanasha Donna kuachana na Diamond Platnumz, Tanasha angeweza kurudi kwenye Ukristo, lakini kwa sababu Tanasha alikuwa anamheshimu sana Diamond Platnumz na alimpenda sana msanii Diamond Platnumz na alihitaji mtoto wake aweze kukua katika malezi ya dini ya Kiislamu, basi akaendelea kuwa katika dini ya Kiislamu. Lakini leo hii kuna taarifa ambayo imeleta maswali mengi sana na watu wengi wanasema jambo hili limekaaje. Unajua Ramadhani hii hapa tangu ianze tarehe 12 tarehe 11 mwezi wa 3 hapa hatujaona Tanasha Donna akiwa katika vazi la hijabu na hatujaona Tanasha Donna akishiriki futari za hapa na pale. Hivyo watu wengi wanasema labda pengine sasa hivi Tanasha Donna hajafunga. Na maana yake hii hapa ni nini? Kuna baadhi ya watu wanasema labda pengine Tanasha Donna amerudi kwenye dini ya Kikristo, kwa sababu tangu Ramadhani ianze tumeona wakina Zuchu, wakina Zari wakivaa kiheshima kabisa, wakijifunika na vitu kama hivyo, lakini Tanasha Donna tunamuona ndio hivyo, anajiachia kichwa chake mwili mzima na anakuwa kama ni mtu ambaye hajafunga kabisa, yani ni kama mtu ambaye hayupo katika dini ya Kiislamu. Hivyo watu wanahisi labda pengine Tanasha Donna ameamua kurudi kwenye dini ya Kikristo. Hivyo ndivyo ambavyo watu wengi wanahisi, na watu wengi wanasema jamani, kama ni hivyo Tanasha Donna tunakuomba sana uweze kurudi kwenye dini yetu ya Kiislamu, kwa sababu huku kulikuwa kumekufaa kweli kweli. Hizo ni comments pamoja na maoni ya watu mbalimbali kupitia Instagram na Snapchat. Basi tukutane hapo chini, andika comment yako kama ni jambo la kawaida kwa muumini wa dini ya Kiislamu kujiachia namna hii ambavyo Tanasha Donna anajiachia kichwa wazi katika mwezi wa Ramadhani. Tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.